Bado nipo katikati ya mji huu wa Morogoro mjini. Sasa nimekuja. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Poa, mambo anasemaje mzee? Dada mambo?
Poa vipi?
Poa, mzima?
Mzima mambo?
Mimi niko poa. Hebu naomba tuangalie kamera pamoja tafadhali. Unaitwa nani na unakaa wapi dada?
Mimi naitwa Sauda Kipila, nakaa Morogoro.
Wow. Sauda Kipila, Morogoro kuna competition, yani mashindano yameandaliwa na Fimifu House of Talent, yani maana yake ni Fimifu Talent Support. Wewe kama mkazi wa Morogoro, baada ya kupata taarifa hii, wewe umejisikiaje?
Kwa kweli kitu iko ni kizuri. Mimi baada ya kupata hiyo taarifa nilifurahi sana. Kwanza imefanya ichumbue na watu wengine ambao wana vipaji lakini hawana pa kuvionyesha. Mimi nafikiri Fimifu wamefanya kitu kizuri sana kwa Morogoro.
Katika engo hiyo wewe unachekesha au unaimba au ni mdau tu wa kawaida?
Mimi nachekesha, mimi naigiza na kuimba naimba.
Bwana, kwa hiyo unataka kuniambia wewe unaweza kuwa mmoja wa mshiriki, sio?
Nashiriki.
Wewe hapa ukachukua wewe kombe, unaonyesha dadangu kwa vizuri sana.
Amna, Morogoro mkoa wa vipaji. Kama vipi tukaonyeshane.
Kaka, bana njoo kidogo kutuzungumze ndugu yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elikana Esau.
Okay, hapa ndio huko ofisini kwako, si ndio?
Ndio hapa ofisini kwangu.
Sasa kuna kampuni inaitwa Fimifu House of Talent ambayo imetengeneza project yake inaitwa Fimifu Talent Support ambayo inaibua vipaji na kuna mashindano ya kuimba pamoja na kuigiza. Wewe umebebaje hili jambo, umelisikia, umejisikiaje?
Leo hili jambo mimi nilifurahia, maana hata mimi mwenyewe napenda kuimba kweli.
Sasa fomu ni shilingi 2,000 ya Kitanzania na usaili utafanyika pale Superbite Msamvu tarehe 15 mpaka tarehe 17 ndio siku ya usaili. Je, unaweza kuchukua fomu kaka?
Ndio, kama fomu ipo naweza nikachukua, ndio.
2,000 na kushinda mjomba? Haikushinda.
Hapana, haiwezi kanishinda.
Na wewe unaweza kuwa nyota mzuri sana. Jamani, kama unavyoona dadangu hapa pia yeye ni msanii anaigiza, na brother yangu hapa ambaye anashughulika na biashara hii na pia ni mwimbaji. Kweli Morogoro ya vipaji. Kwa hiyo mnawaambiaje watu ambao wapo majumbani na wana vipaji lakini wanashindwa kuja kuvionyesha?
Kwanza mimi napenda niwaambie wana Morogoro kwamba sanaa ni kazi. Usifiche kipaji chako. Jitahidi ujitokeze Superbite, chukua fomu. Baada ya hapo tukutane Mount Uluguru kwenye mashindano. Huwezi jua nyota inalala kwa nani. Labda wewe ndio star ujae.
Au sio?
Ndio.
Wewe unaambiaje watu ambao wana vipaji lakini wanajificha ficha?
Mimi cha kuwashauri ni kwamba kama ana kipaji kwa kweli asikilalie mlango wazi, maana huwezi ukajua sehemu ya kutokea.
Au sio? Ya kauli yetu mbiu inasema hivi, Fimifu Talent Support, kipaji chako sauti yako. Tuseme pamoja, kipaji chako sauti yako.
Kipaji chako ndio
sauti yako. Oh, yeah. Asante sana. Hii ndio Morogoro. Bado tunaendelea na sehemu zingine. Watu wamepokea mapokezi makubwa sana. Bwana.